Kwema kabisa. Kwanza kabla ya awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tarehe 9 kulikuwa kuna kisasi ambacho yani sisi tuna jambo letu, tukitaka jambo letu tunazungumzia, tuna slogan tunaimba. Ulikuwa ni usiku wa kisasi kwa sababu mechi ni saa 1 na mechi imeisha. Tukimwadhibu tena Azam tena uwanja huu wa Mkwakwani. Hii imejionyesha kabisa kwamba klabu yetu ni kubwa mara 12 ya Azam, kwa sababu Azam FC ni timu ya 2013, Yanga ni timu ya 1935. Maana yake kwamba ukiangalia, ukicompare hapo Azam hata magotini ya pili. Hii imejionyesha. Unajua sisi wakati tunafanya vizuri msimu wa pili mfululizo, tunafanya vizuri msimu wa pili mfululizo, watu walisema labda tumebahatisha. Sio kweli. Timu yetu tumetengeneza katika mifumo mizuri, uongozi madhubuti, mashabiki tunaojielewa, of course na hata wazee wa klabu nao pia wanajielewa, kwa sababu sasa hivi hakuna migogoro. Leo unaweza kwenda kwa upande wetu wa pili kukuta mara bosi wao kaposti picha anamkata mwenyekiti wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa klabu ya Simba anamkata, anaweka watu wanaojua yeye. Maana yake kwamba huko ndani kuna mgogoro. Kwetu mgogoro hakuna, na ndio maana ukiangalia tunapokwenda kucheza mechi kama hii tunaimba wimbo mmoja tu, kivumbi na jasho. Hatoki mtu. Ndio kauli mbiu, kivumbi na jasho. Ukishasikia nyimbo hiyo, TP Mazembe anaijua, wale Monastir wanaijua. Of course hata kuna kipindi fulani Simba pia anaijua, kwa sababu kuna fulani tushawaimbiaga kivumbi na jasho. Yeah.
Umesema ni mechi ya kisasa. Ukiwa unamaanisha nini?
Nilikuwa namaanisha kwamba maneno yalikuwa ni mengi kuelekea mchezo huu. Utakuta Feitoto kazungumza hivi, utakuta Zakazakazi kazungumza hivi, utamkuta msemaji wao nani huyo? Kanitoka mfupi mfupi hivi. Hashim Ibwe anazungumza hivi. Of course yale maneno yao yote tumeyatengeneza kama silaha ya kwenda kuangamiza Azam. Sisi tulikuwa tuko kimya kabisa. Kuangalia performance yetu katika mashindano ya kimataifa, tukawaza Azam kwenye mashindano ya kimataifa bado mdogo. Tukichukua hata robo ya yale mafanikio ambayo tumeyatoa kwenye mashindano ya kimataifa, tukija nayo Mkwakwani hapa, manake Azam tayari hiyo mechi tumeshaishinda. Tunakwenda tena kwenye focus ya mashabiki. Azam ana mashabiki 12. Ukijumlisha hao Coast na hao 18 ni 20. 30. Ukijumlisha na hao 12 wa Simba ni 42. Sisi tuna mashabiki karibia milioni 60. Maana yake kwamba inakuja kuonyesha nini? Tayari mechi tulikuwa tushaishinda nje ya uwanja. Ilikuwa inasubiriwa tu kwamba sisi tucheze na Azam. Kilichokuwa tunakiomba Mwenyezi Mungu, Azam asiweke mpira kwa pana. Ndio maana ukiangalia kipindi cha kwanza tumerelax nao sana, kucheza rafu hapa na pale, tukavumilia mpaka mchezaji wetu Skudu Makudubela akiondolewa kwa kuumia zaidi, kwa sababu hao walikuja kwa kingine ambacho nilichokuwa nakiwaza, klabu ya Azam sasa hivi wafungue mchezo wa ngumi, kwa sababu nimeona Sospeter Majana anarusha ngumi uwanjani, nimemwona nani huyu bwana kiungo wao mwingine Akamiko naye akicheza karate uwanjani. Maana yake kwamba sasa hivi wakifungua klabu ya ngumi itawalipa zaidi. Mpira watu wacheze sisi Yanga. Unazungumza hii namba 10 niliandika kwa sababu makusudi. Niliwaza kwamba Aziz Ki alishakuwazibu Azam kwa goli zuri kabisa. Nikawaza leo kuna kitu kitatokea kwa kumtumia huyu Aziz Ki. Huyu tukimzungumzia sana Aziz Ki, huyu ni Messi wa Afrika. Kwa sababu namba 10 hawavai watu wa ajabu ajabu. Ukamkuta labda Saido anavaa namba 10 utashangaa. Mzee kama huyu anavaa namba 10 unajisikiaje? Mpaka vijana kama Zidane anavaa jezi namba 10, Lionel Messi anavaa jezi namba 10, Aziz Ki anavaa jezi namba 10. Kuna wachezaji wengi sana wa Ulaya wanavaa jezi namba 10. Luis Figo alishawahi kuvaa jezi namba 10. Hao ni wachezaji wa kiwango cha daraja la juu pamoja na Aziz Ki. Huyu Aziz Ki kama ingekuwa sio mweusi, angekuwa anachezea labda Marekani huko, Uingereza huko au Ufaransa, kwa sababu ni hii tu kwamba rangi yetu kidogo, sijui Mungu ilikuwaje. Lakini yote kwa yote tushukuru mchezo umeisha salama. Walishawahi kuwaza bila Fiston Mayele, bila Nabi hatuwezi kuwafunga. Tukawafunga hapa bila Aziz Ki, bila Mayele, tukawafunga goli moja. Leo tumewaonyesha kwamba ubora wetu uko sehemu gani, na ndio maana Azam wamekufa goli mbili.
Unazungumziaje kiwango cha mchezaji wenu Otua Yao?
Hiyo sasa ni shida nyingine ambayo imeingia kwenye ligi kuu. Tayari mimi nishatabiri kwamba huyu ni fullback namba 1 katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa sababu gani? Ukiangalia kumiliki ni mchezaji kubwa kama ile Azam, kwa sababu Azam wana yule ni kubwa kama mkitoa kiduku kubwa kubwa vile. Maana yake kwamba wao walikuwa wanawaza ukiwa na mwili mkubwa labda ndio utacheza mpira. Akakutana na mtoto mdogo kama sindano. Eh bwana, ile shughuli ya ule mtoto Iliwafanya Simba wajute kipindi fulani, kwa sababu alitoaga assist wakicheza na Simba, alitoaga assist goli haya mawili. Maana yake kwamba imeonyesha hapa leo uwanja Mkwakwani Tanzania imeingiza tena mtu mwingine fullback wa kulia ambaye anaenda kuchallenge mafullback wote ambao wameshawahi kupita.
Lakini kwa performance tukiangalia kwenye kikosi chenu kwa ujumla, kabisa tukianza dakika ya kwanza mpaka 90, umeonaje licha ya kwamba kuna wachezaji wengine ambao wamesajiliwa hawajacheza vizuri?
Sisi kwanza tulikuwa tuna focus tushinde huu mchezo. Haya mambo mengine tulikuwa tulishamwachia mwalimu kwamba siku utapanga vipi wachezaji wako, na maana ukiangalia wachezaji wengine ambao wamesajiliwa kwa ajili ya kuitumikia klabu yetu, wengine walikuwa benchi, maana yake tayari mwalimu alikuwa ashatengeneza mfumo wa kwenda kuiangamiza Azam. Haya mengine tuwaachie kwa sababu tutakwenda kwenye mchezo mwingine. Huu mchezo mwingine mwalimu tuwezi kujua atakuja na jambo gani. Niwaambie tu mashabiki wa Yanga timu yao ni bora, na nyie waandishi wa habari msipoitangaza timu bora, hata mawe ambayo yako chini yataitangaza Yanga ni bora, kwa sababu Yanga hii kwa misimu minne au mitano ndio timu ya kwanza kuitwa Ikulu kula ubwabwa na mama yetu rais wetu. Maana yake kwamba kuna kitu rais kakiona. Tumpigie makofi rais kwanza. Asante mama yetu, tumeona mbali.
Sawa, ni mchezo wa pili Yanga wanashinda, naweza nikasema hivyo. Tukiachana na michezo ambayo ya kirafiki ambayo alikuwa akicheza kwenye pre-season. Ameshinda kwenye mchezo kwenye wiki ya wananchi, lakini ameshinda leo mbele ya Azam. Michezo migumu. Uwepo wake kwenye safu ya Yanga pengine unaweza kuongezea kitu, anaweza akawa anafanana na Nabi kama ambavyo watu wengine wanamfananisha.
Unajua unapokutana na mafanikio ya mwenzako lazima uangalie kwanza alipoanzia. Kwa hiyo maana yake kwamba anakwenda anaiba CD kidogo kidogo za mwalimu Nabi, maana yake kwamba akifika asilimia hata 80 tu, maana yake Yanga hii haifungwi tena. Itakachokuifunga hii Yanga labda ni mahakama tu. Lakini tukiangalia football ambayo inapigwa, pasi fupi fupi ambazo inapigwa, ukimwangalia Mudathir haya anavyochukua, Aucho anavyochukua, bado hapo sija kuingizia ingizo jipya la Jonas Mkude. Hii Yanga hii ikiwezekana tuite timu ya taifa basi, ili mradi tu tuite timu ya taifa, ila tuombe tu serikali iite timu ya taifa tu.
Watu wamehoja hawajamuona Zuzu bwana.
Ukioji umemwona Zuzu, maana yake tumepoteza mchezo. Tujapoteza mchezo, unataja silaha nyingine. Hizi ni mbinu za kuiangamiza timu ambayo tunakutana nayo. Sisi plani ya kwetu Azam wasije akaweka mpira kwa pani, na ndio maana tulikuwa tunatumia kidogo busara. Wakicheza rafu tunacheza busara, wakicheza rafu tunacheza busara, ili mradi mechi iishe salama na watu wameondoka. Sidhani kama kuna shabiki wa Azam anaweza akakasirika kwamba referee alichezesha vibaya, tumenyimwa penalti ya wazi hapa, umeelewa? Lakini sisi hatujalalamika. Sisi tushakuwa tushatoka kwenye zile malalamiko, sasa hivi tunakwenda kufocus. Na niwaambie ukweli, klabu ya Yanga ndio timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania. Asante.